Kwa mfano hii shule ya Kwale High School for the Deaf ilianzishwa kwa sababu wanafunzi wengi ambao walikuwa wanatoka shule ya msingi hapa Kwale School for the Deaf hawakuwa na uwezo wa kuweza kusafiri kwenda shule za mbali. Kwa hivyo walikuwa wanamaliza darasa la nane wanabaki hivyo, na ndio bora lile kamati la shule ya msingi wakaona ni vyema waanzishe hii shule, but hawakuwa na uwezo. Ukiona much of the facilities bado tunatumia facilities za primary, na primary kuna huu mfumo wa 100% transition whereby now wanafunzi wote wanatolewa nyumbani wanaletwa wako shule. Tukiangalia kama dormitory pale, bweni la wanafunzi pale kuna congestion, wanafunzi wamejaa na bado wale wa high school wako. Kwa hivyo ni ombi langu kama tunaweza pia muweze kutusaidia tuweze kupata kama bweni, tupate administration block, walimu waweze kupata mahali pa kuwa na shughuli zote ziendelee, na labda darasa, na pia jambo la dharura kwa sasa tupate kama water tanks. We are lucky that Kwale kuna a period of rain season whereby we have a lot of rain, so if we can get a way we can harvest haya maji, basi hatutapata shida yote, kwa sababu hawa watoto huwezi watuma waende kutafuta maji pale nje. Kwa hivyo nawaomba kwa unyenyekevu muweze kutusaidia, na tunapofanya hivi, meaning we are touching these learners na we will make this country a good place to be because tutakuwa tumeintegrate na tumewaguza wote wale ambao hawana uwezo, lakini hatusemi kuwa hawana uwezo, ni vile hawajasaidiwa waweze kupata huo uwezo. Pia nawashukuru sana kwa kuja hapa kuwa nasi, na tunapoangalia huu mwezi ambao ni mwezi wa September, we are celebrating Deaf Awareness Month. So through this at least you'll make many people to understand that they are also people, they need your support, you also need their support, so you help them to help you.